Niko pamoja na Mheshimiwa Mollel, naibu waziri wa Wizara ya Afya, lakini pia niko na katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Shekalaghe. Tumewaita hapa ili tuwape taarifa kuhusiana na ubadhirifu wa shilingi zaidi ya milioni 520 za mfuko wa bima ya afya, National Health Insurance, ambao umefanywa na baadhi ya watumishi wasio waaminifu wanaofanya kazi kwenye baadhi ya taasisi za afya kwa maana ya hospitali, vituo vya afya pamoja na maduka ya kuuzia dawa. Sasa ubadhirifu huo kwangu mimi, sote tumekubaliana kwamba haukubaliki, na kwa maelekezo ambayo nayatoa baada ya kuwa tumebaini hivyo, vyombo vya usalama kwa maana ya polisi, TAKUKURU na wengine wachukue hatua za haraka sana kuhakikisha kwamba fedha hizo zinarejeshwa. Lakini pili, wote waliohusika na ubadhirifu huo wa hizo fedha shilingi milioni 520 zinarejeshwa kwa ajili ya kwenda kwenye mfuko wa bima ya afya. Vinginevyo, kama tusipofanya hivyo, huu mfuko utakufa, wakati mfuko ambao tunautegemea kwa ajili ya afya za wananchi wetu. Lakini ufafanuzi zaidi atautoa Mheshimiwa Naibu Waziri kuhusiana na namna ambavyo hizo fedha zimechukuliwa na namna zilivyotumika isivyo. Mheshimiwa Naibu Waziri, pengine na wewe nikukaribisha kwa ajili ya kufafanua ili waandishi wa habari waweze kuelewa ni kitu gani kilitokea, lakini pia msisitizo uwe ni kuhakikisha kwamba hizo fedha zinarejeshwa na wote waliohusika wanachukuliwa hatua za kisheria mara moja kwa kadri tutakavyoelekeza.
Utaona kwenye hospitali wanashirikiana watumishi. Ukienda pale KCMC, watumishi wanatumia mfumo, wanacheza pamoja kwa kushirikiana na maduka ya dawa, wakishirikiana na maduka na baadhi ya maduka ya dawa wanaandika, wanaingiza kwenye mfumo, inaonekana kwamba mgonjwa ametibiwa KCMC, ametumia kadi KCMC, lakini hajatumia, anaenda anachukua dawa kwenye duka la dawa. Manesi na madaktari wengine wasio waaminifu wanachukua, alafu zinatumika kwa namna isiyowezekana. Ukiangalia kwa KCMC peke yake zimepatikana hasara ya milioni 248. Ukija kuna maduka ya watu binafsi ambayo kuna duka lingine milioni 58, kuna duka milioni 48, kuna duka milioni 30, na wote kwa majina yao na jinsi walivyofanya mpaka wanavyoandika wanapofika, wote tumepata evidence, saa na tarehe na dakika ambayo wamefanya na walikuwa wanafanya mawasiliano kwa namna gani. Kwa hiyo kikubwa hizo fedha zote milioni 520 ambazo ni kwa muda mfupi tumefanya upembuzi yakinifu. Meseji yetu ni moja kwamba sisi tunakwenda kuhakikisha tunapekua kila mahali, tunahakikisha tunamfuatilia kila mtu. Lakini nitumie fursa hii vile vile, tumekamata watendaji ndani ya hospitali ya Mawenzi, tumekamata watendaji ndani ya hospitali ya KCMC, tumepata kamata watendaji kwenye hospitali mafamasi mbalimbali, lakini tunakwenda tunataka tujue, tunataka tunaiagiza na sasa tunataka kufuatilia hata kwenye ofisi zetu za bima afya, ni watendaji gani ambao wengine wanashirikiana na hao watu kufanya haya mambo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea, sio tu kung'amua kwenye maduka yetu ya dawa, kwenye mahospitali yetu na hata kwenye mfuko wetu wa bima ya afya, tuwajue wale watendaji ambao na wao wanashirikiana na upande wa pili kubadhirifu mfuko wetu wa bima ya afya. Tusipohakikisha kwamba kuna matumizi mazuri na kuna uadilifu ndani ya mfuko wetu wa bima ya afya, na tukaendelea kuacha huu ubadhirifu unaendelea kwa kutumia watu wachache hawa, adhima ya rais wetu ambayo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amesema tunahitaji Watanzania wote waende wakapate kadi yao ya bima ya afya. Na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametenga kwenye bajeti ya mwaka huu tu zaidi ya bilioni 148 kwa ajili ya kupeleka kwenye mfuko huu wa bima afya kwenda kusaidia wananchi masikini wasiojiweza. Sisi ambao tunasimamia mifumo, tusiposimamia mifumo kuondoa uchafu wote na ubadhirifu wote, mfuko huu hautafika 2025, utaenda kucollapse. Kabla ya hapo, sisi ndio maana tunachukua juhudi hizi na tunaendelea kuelezea kwa vyombo vya habari ili kila mwananchi asikie, ila kila mwanabima asikie, ili kila mtumishi asikie kwamba hatuna utani na hata ufanye nini tutakukamata. Kuna mtumishi Mmoja anasema yeye hahusiki, lakini jana nimemuonyesha mpaka alipofanya mambo yake yote, alikiri na amekubali kulipa. Kuna mwingine yuko Muhimbili, alikuwa anawasumbua watu wa bima ya afya, ni daktari, amefanya ubadhirifu wake akasababisha upotevu wa milioni 12 kwa kufoji fomu za bima afya. Akafikiri kwamba hatumuoni, tumepata evidence, akaambiwa na watu wa bima asikii, lakini aliposikia kazi ya Mbeya alikimbia, amedeposit juzi pesa zote milioni 12 za bima afya ambazo alikuwa. Ina maana hatua za kisheria sasa baada ya kuzideposit zinatakiwa zifuate, na tunasema hivyo kwa nchi nzima. Message yetu ni moja kwamba kuanzia sasa kila Mtanzania ahakikishe kadi yake ya bima ya afya inatumika kufanya malipo halali tu. Ahakikishe kwamba hakuna malipo. Kila mwenye duka lake la dawa ahakikishe anaposaini fomu za bima ya afya na anapopokea na anapodai madai, adai madai halali tu. Kila mwenye hospitali yake na kila taasisi ya serikali ya hospitali, hakikisheni watumishi wetu, hakikisheni matumizi ya hizi kadi za bima ya afya, taasisi zenu na hospitali zenu hazitumii vibaya kadi za bima ya afya na hizi fomu za bima ya afya. La sivyo hakuna atakayebaki salama. Asanteni.